Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha kama mimi. Amina. Kwa majina naitwa Charles Joseph Rusana. Mimi nimezaliwa Mwanza, wilaya ya Misungwi, kijiji cha Ng'ombe, kitongoji cha Burogosa. Mara kwanza niliokoka mwaka 1993 nikabatizwa, lakini sikujua chochote. Kanisani nahudhuria lakini sielewi. Baada ya hapo nikaanza masomo yangu ya shule ya msingi, nikaja nikamaliza na sekondari. Lakini hapo hapo sekondari wakati nasoma, siku moja wakati naenda shuleni nipo na baiskeli. Mara baiskeli nipo sehemu nzuri tu, lakini nilisikia kama tairi ya mbele inatoa upepo. Nikasimama nikaweka mate kidoreni, nikaweka kwenye ile baru, lakini tairi ilikuwa imejaa. Wakati nasimama ili niweze kuendesha, mkono wa kushoto mchawi, mkono wa kulia mchawi. Wananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kusoma. Kulia akaniuliza unaenda kusoma ili iweje? Nikamwambia naenda kusoma ili nije niwasaidie wapumbavu, washenzi, wanafiki, mashetani walipotea. Safari yangu ilinipa wasiwasi, nikarudi nikaelekea kwa baba, nikamweleza hatua aliyoichukua ni kuunganamisha mimi na waganga ili nipate kufanikiwa yote. Kaniungamanisha na waganga, waganga wakanipiga chare zao, wakanipa vitu vya kuvaa. Naomba ridhaa mchungaji nivionyeshe.
Sawa.
Walinipa hivi vitu hivi, kama kuna mtu anavijua, nivae shingoni, mambo yote sawa. Lakini wapi? Vua shingoni, weka hilo jeupe, linamaanisha ni upande wa baba, hivyo vingine vidogo vidogo upande wa mama. Wote ni mizimu yao, lakini hakuna lolote. Pia wakanipa ili dude hili la kuvaa bangili, linamaanisha ukivaa hili sehemu zote umezikamata na hakuna atakaye kufanya lolote katika ulimwengu wa giza. Nikasema sawa, lakini hakuna lolote lililoweza kufanyika, zaidi ni mateso tu. Kingine nikapewa,
Tu, una mizigo. Kwa waganga kuna mizigo.
Nilipewa hii chupa hii, ndani kuna vidude sivijui. Unaambiwa ning'iniza mlangoni kwako, no mchawi atakayeingia, mambo yako yatakwenda sawa. Weka wapi? Hamna kitu, zaidi ni mateso tu. Nimehangaika sana. Hii ni Sumbawanga mnayosikia, Sumbawanga, hamna kitu.
Sumbawanga mpo? Msiogope.
Baada ya hapo, nana najua Kigoma. Kigoma wakanipa hii chupa, nayo hamna kitu. Niliendelea na mateso tena mara mbili ya.
Bado.
Baada ya hapo nilipewa dawa. Ilifika mahali siwezi kuona macho yangu, hata wewe siwezi kukuona. Nikapewa dawa hii. Hii hapa. Weka kwenye maji, jipake mwili mzima, mambo sawa, hakuna kitu chochote. Nimehangaika sana. Baada ya hapo, siku moja sasa, ilikuwa Jumatano ya wiki iliyoisha. Nipo kazini muda kama huu, mara nikawa nasikiliza 98.1 Wapo Radio. Nikasikia mchungaji Bishop Gamanywa anasema kwamba Ijumaa kuna mkesha wa hakuna lisilowezekana. Kwanza moyo wangu uliingiwa na unyonge, halafu baadaye furaha ilitokea ya ajabu sana. Simjui Bishop Gamanywa, namuona kwenye TV tu. Nilipotoka huko kazini, nilimkuta mke wangu anasoma. Ye ni mongofu na ana Roho Mtakatifu. Na alikuwa nikimkuta ananena kwa lugha, kwanza anachukia, naenda nje. Naona kama nihudumii shida yangu, labda naomba maji, namwacha anaendelea. Mimi ni mzee wa Bongo Flava. Siku hiyo nilipomkuta anasoma, nikaingia taratibu mnyonge kama mwizi. Alipomaliza nikamuomba samahani, mke wangu samahani. Kwanza za hapa tukasalimiana. Nikamwambia hivi, kanisa la BCIC liko sehemu gani? Akafanya haleluya. Baadaye akaniuliza la nini? Nikamwambia kwamba wakati nipo kazini nikawa nasikiliza redio ya Wapo 98.1. Wakasema kuna operation ya hakuna lisilowezekana. Kwa nini matatizo yangu kwani hayawezekani? Alisema tena mara ya pili, haleluya, na lihimidiwe jina lako. Hajanijibu chochote. Baadaye akanambia usiku, unataka twende? Nikamwambia sio nataka, natamani hata sasa hivi. Baadaye ilipofika Alhamisi jioni, nikamwambia mke wangu, kesho mimi siendi kazini, Ijumaa nipo, mkesha unapoanza naomba tuwepo. Tulielewana vile. Siku ya Ijumaa saa 11, katika mawazo yangu nikafikiria kwamba kesho ni tarehe 15, Jumatatu wanafunzi wanaanza shule. Niliwaaga na kuja mara moja, nikaenda kumtafutia mwanangu nguo za shule. Niliporudi saa 2 nikakuta amejiraza huku na Biblia iko kitandani. Tukamaliza kula chakula cha usiku. Saa 4 nikamwambia vaa tuondoke. Alistuka akasema he, nikamwambia sio he, tuondoke. Tulikuja hapa saa 4 usiku na nilitoka madhabahuni kama hapa, na nilikuwa wa kwanza kama mnakumbuka siku ile. Nilitoka mbele hapa. Kwa nini ya kwangu yasiwezekane? Mchungaji alituombea toba. Baadaye tuliendelea na mkesha. Kesho yake sikuelewa kama kuna ubatizo, lakini nipo kazini nikapigiwa simu tena na mtumishi Edgar. Mtumishi, unatakiwa kwenda kupata ubatizo. Nikamwambia ni samahani kwa sababu sikuelewa asubuhi, lakini nilimwambia ngoja niongee na wenzangu. Wenzangu kabla sijaongea nao nilienda chumba tunachobadilisha, nikapiga magoti nikamwambia Mungu, hebu nitetee kwa sababu ya hili, niombee kwa wenzangu waweze wakaniruhusu niweze kwenda kubatizwa. Nilipoenda kuwauliza, kila mmoja anasema haina shida, haina shida. Nilifika hapa saa 5, japo ubatizo mtumishi alikuwa ananiambia itakuwa saa 3, lakini nilifika saa 5 mpaka mafundisho ya mchungaji Rupia nilikuwepo. Shauku yangu ni kupata ubatizo na nguvu ya Roho Mtakatifu na kusamehewa hayo yote. Baada ya hapo Tuliambiwa tubadilishe, tukawa tumepanda kwenye gari tukaenda mpaka kule beach. Kabla sijakanyaga maji, mle mwenye maji mimi nilihisi kuna moto, maana ni ule na kanyaga kitu kama kinani, kama vile unavyosogezwa kwenye moto, yani nguvu kama ganzi mguuni, usoni, kichwani. Wakati tumeraundi mle, mchungaji mtumishi anabatiza, kuna mtumishi aliniona, nikabatizwa haraka haraka, kanipeleka kando kando. Nilianza kuhubiriwa na kuongea kwa kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mwili umekamatwa kama ni Roho Mtakatifu alikuwa siwezi hata kurusha mkono, mwili wote. Baada ya hapo sikuweza kutamka kwa Roho Mtakatifu, lakini kulifikia mahali nikaishiwa maneno, nikanyamaza, yani siwezi. Mtumishi aliendelea kuniombea, baadaye nikawa nimenyanyuka. Ilipofika, nilipotoka kule nikafika hapa, nilihitaji kuonana na mchungaji kwamba kati ya yule aliyekuwa ananibatiza au Gozbert. Niliuliza. Baadaye nikapewa namba ya kiongozi Rupia, nikamwambia nahitaji sana kukuona, nina matatizo, naomba nikuelezee. Baada ya hapo mchungaji, siku ya ile ya Ijumaa ya mkesha wa juzi, nilikuwepo na mke wangu, tumekesha. Asubuhi sikuweza kumpata kiongozi, lakini baadaye nipo kazini jana akaniambia, samahani, hatukuweza kuonana, lakini kesho tukijaliwa. Nikamwambia amina. Leo wakati sijaondoka nikamwambia mchungaji, nahitaji kuja kuonana na wewe. Samahani, nimerudi hapo nyuma. Hiyo siku ya Jumatano ya meza ya Bwana niliweza kuonana na mchungaji. Aliniuliza maswali, unahitaji Roho Mtakatifu? Nikamwambia hata sasa. Alininyanyua juu akaniombea. Hajapata kazi, dakika kama moja tu network ikashika. Dakika moja tu network ikashika vizuri sana. Sijui kwa sababu nilitumia muda mwingi sana, mwingi sana, mwingi sana. Roho Mtakatifu alikuja kwa wingi. Nilinena sana. Waliokuwepo siku hiyo, waliokuwa naendelea na mkesha waliniona nilikuwa kule sana. Nikawa mwepesi sana. Mwili wangu uko mwepesi sana. Matatizo sioni. Watumishi, nikamwambia nina vitu niliunganamanishwa na waganga, naweza nikavileta? Na kabla sijamuuliza akaniambia unaweza ukavileta? Nikamwambia kama kuna gari nifate, maana nataka kukombolewa. Nimevileta hivyo vitu vichomwe moto, shetani kwangu mwiko. Ngoja niwaibie siri. Mchungaji wakati anahubiri leo, kuna sehemu amesoma wale kati ya wale wote, watu wengi kati ya wale, kuna sehemu amesoma hivyo, na mimi nilikuwepo. Sasa yaani amenigusa mpaka ni furaha ilinijia nyingi, nikasema mchungaji amejuaje? Nakushukuru sana baba mchungaji.
Asante sana.
Kikubwa nimekuja na hivyo vitu, naomba viteketezwe kwa moto. Safari yangu ni ya kwenda mbinguni tu, sio kwa shetani tena.
Haleluya! Makofi kwa Yesu. Haleluya! Sasa hebu shika huo mzigo wewe mwenyewe, maana imeandikwa wakachoma vitu vyao. Chukua hivyo vitu. Chukua hivyo vitu. Mpe. Chukua hivyo vitu, nenda pale kwenye ndoo. Teremka, nenda pale kwenye ndoo. Tupa huko.
Weka mafuta. Ehe. Katika jina la Yesu Kristo, shetani umeshindwa. Yesu ni mshindi na zaidi ya washindi. Kazi zako zinateketezwa na Yesu Kristo, jina lake linatukuzwa. Makofi ya shangwe na vigelegele, makofi ya shangwe na vigelegele, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hivi ndivyo ilivyokuwa kanisa la kwanza. Wengi waliokuwa na vitabu vya uganga, waliokuwa na hirizi, waliokuwa na vitu vya ushirikina na uchawi, wakavichoma moto, kwa sababu Roho Mtakatifu amejaa ndani yao. Aliye ndani yao ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu huu. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Waliookoka jumla 26.
Haleluya. Hebu mkaribie mke wako, mkaribie mke wako, au we mfuate, mfuate tu hapo, mfuate tu hapo. Nyosha mikono, nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ushuhuda huu alioudhihirisha, kuanzia leo Roho Mtakatifu ndani yake mpake mafuta ya kweli, akawe mtumishi wako na mshuhuda wa kuwaleta wachawi na washirikina na waganga katika ufalme wako unayemtuma kwao kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Aya,